Na makala ya pili ya mashindano ya archery baina ya magatuzi yalikamilika hii leo katika uwanja wa Jongwa Ngong. Mashindano hayo yaliandaliwa kwa ushirikiano wa kamati ya Olimpiki nchini na wakfu wa Irene Limika, yalikusudia kuwapa nafasi wachezaji kutoka jamii za kuhamahama kushiriki michezo ama mchezo huo. Wachezaji walioandikisha matokeo mema watashirikishwa katika timu itakayoshiriki mechi za mchujo kufuzu kwa mashindano ya bara Afrika Jumatano ijayo. Ni taarifa yake Bernard Okumu.
Vile vile
I thought of what can I do to help with the issue of ending cat rustling in Kenya, because it's an issue that has been there since independence. And I saw sport is working out, and I've seen athletics doing well, and also I thought archery sport, since it's an Olympic sport, is good for the pastoralist communities, because it's something, it is in their blood, and they are using the bows and arrows also to go and do the cat rustling like a weapon. So we want to change the weaponry sport to sport. Yes.
Tuko na NTV crew.